Tutajenga madarasa 12 pamoja na ghorofa ya administration block. Mimi leo nimefika hapa, hata kama sijafika katika hiyo shule ya primary ya Nakalira, lakini niko na furaha kwa sababu shule hiyo imefanya roofing na tayari kuanzia siku ya kesho yule mkandarasi ambayo tulipatia hiyo shule tumempatia pesa ya kutosha aanze kumalizia hiyo shule kwa haraka sana. Nataka nirudi hapa Nakalira Primary School kwa chini ya wiki 2 kama hiyo shule imekuja, tufungue watoto wasomee ndani. Na hatutakomea hapo tena. Nimeamrisha kwamba ile madarasa ya zamani ile mzee pia itolewe, iwekwe madarasa mpya na iwekwe kabro kuanzia kwa gate mpaka kwa shule yote, na vile vile pia shule hiyo madarasa itawekwa tiles, ndio hiyo shule ikuwe center of excellence. Kuna shule ya chini hapa ya Luboha Primary tayari wamepata shamba, tunakwenda kununua shamba mwezi huu na tupanue hiyo shule pia, hiyo shule ikuwe center of excellence, sababu ni shule ya zamani sana. Tulikuja hapa zamani tukajenga ghorofa hapa Kamukuywa FIM Primary School. Mwaka huu tena mimi naweka shilingi milioni 11 tukuje madarasa ya zamani hiyo tuikarabati ikuwe mpya, tuweke tiles kwa madarasa, tufanye landscaping, tuweke kabro kuanzia kwa gate mpaka kwa shule ndani. Ndio mtoto akitoka na matope nyumbani anawachana na matope kwa barabara, anaingia kwa shule, anatembelea kwa lami peke yake. Hiyo shule ya Nakalira ya Musembe huko chini vile vile pia tunaweka tiles, tuweke kabro. Shule ya Kamukuywa Township tunatafuta shamba tupanue hiyo shule ndio constituency yetu hii, hasa hii ward ya Kamukuywa isonge mbele. Ile ghorofa ya madarasa 18 ambayo tunajenga Kamukuywa AC Primary School, pia nimepeana pesa ya kutosha, iko kwa akaunti ya shule. Kwa chini ya mwezi mmoja kuanzia leo hiyo shule itakwisha. Tuweke tiles ndani, tuweke pia kabro kwa barabara, madarasa pia ya zamani tuyafanyie 100% facelift, ndio watu wa sehemu hiyo wakuwe na shule ambayo itakuwa ndio shule mzuri zaidi katika Jamhuri ya Kenya kwa shule za msingi na shule za umma. Ile ya Chesamisi tutafanya vile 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 nimewaelezea hapa. Shule yenu hii ya Nakalira Secondary School, kwa sababu nyinyi ndiyo shule ambayo mnafanya vizuri sana hapa kwangu. Shule ya Nakalira kwa awamu ile yenu, ukitoa Friends School Kamusinga, utoe Kimilili Boys, utoe Chesamisi High School, hapo chini ni Nakalira Secondary School ndio mnakuja hapo. Leo mimi nawahakikishia, kwa vile nimekanyaga hapa mara yangu ya kwanza tangu nizaliwe, sijawahi kanyaga hapa tangu nizaliwe. Mimi nawahakikishia shule hii tunaenda kuweka pesa ya kutosha mwaka huu. Tuweke kabro kuanzia kwa barabara pale kwa gate, tujenge kwanza gate ikuwe mzuri, ndio ukitoka nyumbani kama wewe ni mwanafunzi na hauna akili ya kupita mtihani, ukiona vile gate inakaa, akili inaongezeka, unabadilika, unakuwa mtu wa kupita mtihani. Tuunde vizuri kuanzia hapo mpaka hapa ndani, kukuwe hakuna matope. Hii mabati ya zamani ambayo haifanani na sura ya mjumba yenu, tuondoe hii mabati mzee, tuweke mabati ya box profile mpya. Na pia ndani ya madarasa tuweke tiles na tuweke ceiling board. Ndio hata kama umekula maharagwe ile ya lunch, ile githeri ya lunch, usingizi haiwezi kuja, usingizi na kuja nyumbani. Hapa ni kuconcentrate na kupita mtihani na kusonga mbele. Tumeelewana wanafunzi wa Nakalira? Tumeelewana hatujaelewana? Unajua juzi baada ya siku 3 pale nyuma, mimi nilitangaza hapa nikasema, kwa sababu ya maneno ya ukabila ya naibu rais Rigathi Gachagua wakati alikuwa hapa Bungoma, akasema ati kura yetu ilikuwa kidogo, hatufai kupata maendeleo.
Na yeye amekuwa na mazoea ya kuondoa miradi ya maendeleo ya nchi ya kaunti zingine isipokuwa mahali yeye anatoka. Na nikasema atakula Christmas akiwa mwananchi wa kawaida. Siku ya leo seneta wa Tana River anaitwa Danson Mungatana amewasilisha hoja ya kutimua Rigathi Gachagua mara moja, na mimi nilisema kabla ya Christmas ifike, Geoffrey Rigathi Gachagua atakula Christmas akiwa mwananchi wa kawaida kama mwanafunzi wa hapa wa Nakalira Secondary School. Na nikasema wakati atakuwa anaenda nyumbani hatatembea, lakini atakimbia. Na nikasema hatakuwa anakimbia tu, atakuwa anakimbia hatua tano, anageuka, anaangalia nyuma, anaongeza mwendo kasi, anaelekea kwake nyumbani, afanye kazi yake ya kijiji kule nyumbani, because the country, the Republic of Kenya, the people of Kenya do not want to be led by a tribal deputy president, but the country requires to be led by a deputy president who will chair cabinet subcommittee meetings, who will distribute development across the Republic of Kenya, irregardless of how the regions voted, irregardless of which tribes lives here or lives there. Ndio tumeamua yule Rigathi Gachagua tunamtimua aende nyumbani, afanye maneno ya kijijini nyumbani. Kenya haihitaji naibu ya rais ya kufanya maneno ya kijiji. Ile mswada ikikuja, mnaniambia nipitishe aende nyumbani, asiende nyumbani? Aende nyumbani.